بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله الكريم بمحامده الذي هو لها أهل. أحمده تبارك وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أحمده جل وعلا على عطاياه ومننه وآلائه وأفضاله. أحمده جل وعلا على أن هدانا لهذا الدين العظيم ومن علينا باتباع سنة نبيه الكريم صلوات الله وسلامه عليه. أحمده جل وعلا على كل نعمة أنعم بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت أو شاهد أو غائب، له الحمد حتى يرضى وله الحمد إذا رضي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا رب سواه ولا خالق إلا هو عز وجل، إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين وخالق الخلق أجمعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه ومبلغ الناس شرعه، ترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعده إلا هالك. أقام الحجة وأبان المحجة وأوضح السبيل، ما ترك خيرا إلا دل أمته عليه ولا شرا إلا حذرها منه، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وملائكته وأنبياؤه والصالحون من عباده عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. ثم أما بعد، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ndio kauli mbiu. Kikubwa ni kukumbushana, kunasihiana, na nasaha inapotoka kwa yule anayetoa nasaha, mlengwa wa kwanza huwa ni mzungumzaji kabla ya wasikilizaji. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atupe taufiki kuyafanyia kazi yale tunayokumbushana na atupe thabati ya kudumu katika haki. Kikubwa kinachotafutwa ni radhi za Allah Azza wa Jalla, laisa illa, hakuna zaidi ya hapo. Na kikubwa tunachotakiwa tukitafute ni hicho hicho, ni radhi za Allah Azza wa Jalla. Ndio radhi ambazo zinaweza kufikika. Radhi za wanadamu ni muhali kuzifikia. Wafanyie utakavyowafanyia, lazima watakutia ila. Ndio maana amesema Alimamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, ridha nnasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni lengo lisilofikika, lakini kumridhisha Allah ni lengo linalotakiwa. Kwa hiyo jishughulishe na lile linalotakiwa, achana na lile lisilofikika. Katika yale ambayo kwa ajili yake yametumilizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na kuwafunza watu tabia na maadili mema. Qala alayhi salatu wassalam, innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq. الحديث رواه أحمد والبخاري في الأدب المفرد وصححه الألباني في صحيح الأدب المفرد. إنما بعثت، hakika nimetumilizwa, liutammima salih al-akhlaq, ili nije kukamilisha tabia njema walizonazo watu. Al-itmam, nimekuja kukamilisha tabia njema walizonazo watu. Naam, Waarabu walikuwa na tabia za ajabu katika tabia mbaya, lakini pia walikuwa na tabia nyingi katika tabia nzuri. Kwa hiyo zile mbaya amekuja kuzifuta, zile nzuri zikabaki, akaongeza nyingine nzuri zaidi. Walikuwa wakarimu, na Uislamu unafundisha ukarimu. Walikuwa na wivu, na Uislamu unafundisha wivu, na tabia nyingine mbali mbali nzuri. Kwa hiyo Bwana Mtume kaja kukamilisha, innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq. Na wale wenye tabia nzuri ndio vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndio ambao watakuwa karibu naye fil janna. Imekuja katika hadithi ambayo imepokea Imam Tirmidhi na imesahihishwa na wanachuoni, amesema alayhi salatu wassalam, Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinakum akhlaqa, hakika katika wale ambao nawapenda zaidi na watakuwa karibu nami siku ya Kiyama ni wale wenye tabia njema miongoni mwenu. Uislamu wa Muislamu hauwezi kukamilika kama amefeli katika mlango wa tabia, na ndiyo sehemu ambayo Waislamu wengi wa zama hizi tumeharibikiwa. Tumebaki kuwa wasemaji wazuri, tuna maneno mazuri, lakini ukiangalia maneno yetu na akhlaqi zetu ni umbali wa mashariki na magharibi. Da'wa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni da'wa yenye athar na ilipenya kwenye safu za watu kwa kasi ya ajabu, kwa sababu alikuwa anaieneza zaidi kwa tabia kuliko maneno. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu imesimuliwa kuwa amesema, kunu du'atan ila Allahi wa antum samitun, linganieni katika njia ya Allah azza wa jalla mkiwa mmenyamaza. Kunu du'atan ila Allahi wa antum samitun, walinganieni watu katika njia ya Allah mkiwa mko kimya. Watu wakastaajabu, wa kaifa dhalika ya amira almu'minin, inawezekanaje? Da'wa tunajua lazima useme, lazima uzungumze, lazima uongee. Unawezaje kuwa kimya alafu ukawa daia? Faqala radiyallahu ta'ala anhu, bi akhlaqikum, kwa tabia zenu. Action speaks louder than word, صح ولا لا? Yani lisanul hali aqwa min lisanil maqal. Vitendo vinaongea kwa nguvu zaidi kuliko maneno, na watu wanaathirika kwa kile ambacho wanakiona kwako kuliko kuathirika kwao kwa kile ambacho wanakisikia kwako. Ukamilifu, uyasemayo yafanane na uyafanyayo. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Tabia nafasi yake ni kubwa katika Uislamu na athari yake ni kubwa katika jamii. Ndio maana katika mambo ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipewa tazkia na Allah azza wa jalla ni pamoja na tabia zake alizokuwa nazo. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika tabia zako ulizonazo ni tabia za juu katika ubora. Maadili ulionayo ni maadili ya juu katika ubora. Hakadha kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa ni ahlus sunna wal jamaa, tunamuiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi kulli shu'unihi al'amma. Tunamuiga Mtume katika kila mambo yake ambayo aliyafanya ili umma ujifunze. Yale hasa yanabaki kuwa ni maalum, kwa sababu ana mambo yalikuwa maalum kwa ajili yake, ikiwa ni pamoja na kuoa wake zaidi ya wanne, hiyo ilikuwa ni maalum kwa ajili yake. Lakini mingi aliyokuwa anayafanya tunatakiwa tujifunze kutoka kwake. Na Muislamu aliyekamilika haibagui dini, fayakhudhu bihadha wa yad'u hadha, la afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, si katika Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni kioo chetu, ni kiigizo chetu fi kulli umurihi wa shu'unihi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Qala Ibn al-Kathir au Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wa hadhihi al-aya aslun fi al-iqtida'i bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii aya ndiyo asili ya kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lengo langu si kuzungumzia tabia kwa ujumla wake, kwa sababu mada ya tabia ni mada pana, lakini huu ni ufunguo wa kuingilia pale ambapo nilikusudia kupasemea. Nilipokusudia kupasemea ni katika kuwaheshimu watu wazima. Miongoni mwa tabia tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuwaheshimu watu wazima.
Kuwaheshimu watu wazima pia ni sehemu katika hichi ambacho nakizungumzia. Nafikiri anwani nzuri ni bayanu huquqi kibari sinni, kubainisha haki tunazotakiwa tuwafanyie watu wazima miongoni mwetu ambao umri umetangulia, wawe ni wazazi wetu au wasiwe wazazi wetu, madamu ni watu wazima, tukilinganisha umri wetu na umri wao. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Abu Dawud na Sheikh Al-Albani akasema kuwa ni hadith hasan. Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume wa Allah anasema, inna min ijlali llahi, hakika katika yale yanayoingia kwenye kumtukuza Allah azza wa jalla, ikrama dhishaibati almuslimi, ni kumkirimu, bimaana kumheshimu Muislamu mtu mzima. Inna min ijlali llahi ta'ala, hakika katika yale yanayoingia kwenye kumtukuza Allah azza wa jalla, ikrama dhishaibati almuslimi, ni kumheshimu Muislamu mtu mzima ambaye kichwa chake kimejaa mvi. Wa hamili alqur'ani ghairi alghali fihi waljafi anhu, na kumheshimu yule aliyeibeba Qur'an na akawa anaitendea haki. Wa ikrama dhi sultani almuqsiti, na jambo la tatu ni kumkirimu, kumheshimu mtawala muadilifu. Hawa watatu, wa kwanza aliyemtaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, dhi shaibati almuslimi, ni Muislamu mwenye mvi, mtu mzima, ana haki ya kuheshimiwa, ana haki ya kukirimiwa. Na ukiangalia maisha ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walivyofunzwa na Mtume qaulan wa fi'la, Mtume alikuwa anawaheshimu watu wazima, lakini pia aliwalea masahaba katika kuwaheshimu watu wazima. Fi fathi Makkah fi al-aam ath-thamin al-hijri, mwaka wa 8 min al-hijrati an-nabawiyya, wakati unakombolewa mji wa Makka, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alikuja na baba yake Abu Quhafa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alipata fursa ya kumlingania katika Uislamu, mzee akaslimu. Lakini wakati analetwa kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa ni mtu mzima tayari, kichwa chake kimejaa mvi. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema kumwambia Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu, halla tarakta ash-shaykha fi baiti hatta akuna ana atihi fihi, kwa nini usingemwacha huyu mzee nyumbani, mimi nimfuate huko, huyu tayari ni mtu mzima. Wengemwacha nyumbani ukanambia Mtume, baba yuko nyumbani, twende tukamlinganie, ningekuja. Lakini hapakuwa na haja ya kumchosha mtu mzima. Hapo Abdullah, yani Abu Quhafa, alikuwa bado hajaslimu. Bwana Mtume anayasema haya, ijapokuwa ndio kipindi hicho hicho alichoingia katika Uislamu na kuutangaza Uislamu, lakini asema huyu ni mtu mzima, wengemwacha nyumbani, sisi tukamfuata huko huko. Ndio maana ukirudi ndani ya Qur'an, Saad ibn Abi Waqqas Az-Zuhri radhiyallahu ta'ala anhu anasema kuna aya nne ndani ya Qur'an zimeteremka kwa ajili yangu, zote zinahimiza kuwafanyia wema wazazi wawili. Miongoni mwa hizo, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ma hiya alqissa? Saad ibn Abi Waqqas baada ya kufikiwa na da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sharaha Allahu sadrahu lilislam, Allah alimpa tawfiki akaingia katika Uislamu. Mama yake mzazi hakulipenda hilo, alikuwa ni mama mtu mzima, na Uislamu unatufundisha tuwaheshimu watu wazima, sawa ni Waislamu au si Waislamu. Umri wake tayari unampa renki fulani katika jamii. Alafu ndio inakuja hiyo tofauti ya pili, huyu Muislamu na huyu sio Muislamu. Lakini ule utu uzima tu tayari kuna haki fulani anatakiwa atendewe. Kwa hiyo mama mzazi wa Saad ibn Abi Waqqas hajalipenda hilo, akamwambia, mwanangu, na kuomba utoke kwenye hiyo dini ya Muhammad, la sivyo nitaacha kula, Nitaacha kunywa nife kwa kuacha kula na kunywa, na nikifa najua watu watakusema kwamba muangalieni Saad ndiye aliyesababisha mamie kufa. Utakuwa unaitwa mtani ya qatila ummihi, muuaji wa mama yake, na hii kwako inatosha kuwa fedheha. Bibi maskini akakaa siku ya kwanza hajala wala hajanywa, kakaa siku ya pili kimya, siku ya tatu kimya. Saad ibn Abi Waqas akamfuata mama yake akamwambia, mama, nakushauri ushauri wa bure. Sasa hivi si una nafsi moja itakayokufa? Lau ungelikuwa na nafsi 100 inatoka moja baada ya nyingine, hii dini ya Muhammad siwezi kuiacha. Waachilia nafsi hii moja. Ungekuwa na nafsi 100 inakufa hii baada ya nyingine, hii dini siachi. Kwa hiyo angalia, ule au usile. Ukitaka kuishi kula, ukitaka kufa usile, lakini mimi siachi hii dini. Allah azza wa jalla akateremsha hizi aya, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wakikulazimisha wazazi ufanye ushirikina usiwatii, wakikushinikiza uiache dini ya sawa usiwatii, wakikushinikiza umwasi Allah azza wa jalla usiwatii. Limadha? Liannahu la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Lakini angalizo, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao kwa wema duniani, bado ni wazazi. Wa in kana ala kufrin wa in kana ala shirkin wa in kana ala ghairi al-milla, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Watu wazima hawa. Bi Asma binti Abi Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhuma alitembelewa na mamie, akamfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, mamangu amekuja kunitembelea na huyu sio mtu wa dini, afa asiluha au asiluha, nimfanyie wema? Bwana Mtume akamwambia naam, mfanyie wema kwa sababu huyo ni mama yako. Watu wazima wana nafasi zao, tutazitaja kadhaa, lakini hapa tunasafisha njia. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa amekaa na masahaba zake, anasimulia al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala pamoja na al-Imam Muslim katika sahihi zao kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, akawaambia, inna minashajari shajaratan la yasqutu waraquha wa hiya mathalu almu'min fa akhbiruni ma hiya. Kama vile chemsha bongo Jamani, katika miti kuna mti madhubuti kiasi ya kwamba hauangushi hata majani, na umadhubuti wa mti huu ni mfano wa mu'min, yani mu'min madhubuti, hata akitingishwa na mitihani hatingishiki, anafanana na huo mti. Nielezeni ni mti gani huo? Chemsha bongo, kitendawili, tengueni. Faja'ala alqaumu yadhkuruna shajaran min shajari albawadi. Abdullah ibn Umar anasimulia hii habari, na taban Abdullah ibn Umar min sighari sahaba, ndio maana anaingia katika al-abadila al-arba'a ambao Allah aliwapa umri mrefu, yani walimdiriki mtume wakiwa wadogo, na baada ya hapo Allah akawapa umri mpaka ikafika wakati wao ndio rejea katika masala ya ilmu. Wanaitwa al-abadila al-arba'a, Abdullah wane. Miongoni mwa hao ni Abdullah ibn Umar, wa pili Abdullah ibn Amr ibn al-As, wa tatu Ibn Mas'ud hayumo, Abdullah ibn Zubair, mashallah, wanne Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhum, al-abadila al-arba'a, dula wanne wenyewe wanasema huko Moshi. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anasema faja'ala alqaumu yadhkuruna shajaran min shajari albawadi, watu wakawa kila mmoja anataja mti wake katika miti pori, mwingine mkunazi, mwarobaini, mpera, kila mtu anataja mti anao utaja. Anasema Ibn Umar, wa ulqiya fi nafsi au ru'i annaha an-nakhla, Mimi katika mawazo yangu nikasema huu utakuwa mtende tu. Hawa wanaotaja mipera na mishokishoki hawa sidhani kama wako sawa. Huu utakuwa mtende. Maana mtende kweli unaangusha majani, mtende. Mtende una majani ya kuangusha. Kwa hiyo jibu alikuwa nalo, lakini anasema faj'altu uridu an aqulaha fa idha asnanul qaum. Kweli nikataka kutoa jibu, lakini nikiangalia wale wazee wanaojibu alafu wanakosea ni watu wazima. Yaani wanaojibu au wanaotaja mipera hao na mikomamanga ni watu wazima, na mimi najua jibu sahihi ni mtende, lakini nikijibu hapa wazee hawa nitakuwa nimewatoa nishai, nitakuwa nimewaumbua kweli, sijawafanyia heshima. Fahabu an natakallama, nikawa naogopa kuzungumza. Falamma sakatu, watu waliponyamaza, majibu yameisha, kila mti wanaoutaja bwana mtume anasema hapana. Waliponyamaza, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hiya nakhla. Bwana mtume akasema huo mti ni mtende. Kwa hiyo kumbe alikuwa anachofikiria ni sawa, lakini kuwaheshimu tu wazee. Si mara nyingine inatokea unahisi kabisa mzee wako anatoa maelezo, unaona haya siyo haya, mzee hapa anamsokota huyu mtu, lakini kumwambia mzee umekosea, mzee unatulisha matango pori, unaanzaje? Yani mfano tulivyofundishwa, unapokaa na mtu mzima alafu ikatokea mtu mzima akasura. Unajua kusura eh? Mtu mzima kasura, huyo mtu mzima nenda katawaze, wakati yeye ndo kasura, yani katoka upepo au kajamba, alafu anakuchimbia biti na mko wawili tu, na unajua kasura yeye, lakini kidogo nenda katawaze, huna adabu. Yani hapo adabu ni wewe kuinuka ukatawaze. Usimwambie mzee, mzee si imetoka kwako kabisa hii. Kweli utakuwa huna adabu. Kwa hiyo ndicho alichokichelea Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, lakini alipomwambia baba yake wakati anamuelezea akamwambia, wengesema yani ingekuwa umenipa ujiko sana kwamba dogo wangu ndo kajibu, wazee wameshindwa. Lakini alichokifanya Abdullah ibn Umar ni ile heshima kuona kwamba kuna watu wazima hawajajibu, mimi nawezaje kujibu kiasi ya kwamba labda itaonekana najifanya kiherehere au kitu mfano wa hicho. Ni dhana yake aliyoidhania, na huenda dhana hii baadhi ya maeneo ikawa inafanya kazi mfano wa hili tulilolieleza. Tunapozungumzia huququ kibari sinni, Waswahili kuna maneno wanasema kwamba malipo duniani akhera hisabu. Ni maneno yako karibu na sawa, yanahitaji tu kurekebishwa. Yani malipo yanaanzia hapa duniani, akhera ni kukamilishiwa, lakini malipo yanaanzia hapa hapa. Mfano Allah azza wa jalla anatuambia, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wapi? Duniani. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun yawm alqiyamah. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, chochote mnachokitoa katika khairi Allah atakupeni mbadala fi dunya wal akhirah. Katika mbadala anayepewa mtoaji katika hii dunia, Allah anambariki katika mali yake, anamuondolea majanga na matatizo, anamfanyia wepesi, wepesi katika kupata riziki. Na ndiyo maana ma min yawmin tatlu fihi shams illa malakani yanzilan yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Kwa hiyo unapotoa mfano wa kheri, malaika wanakuombea dua hapa duniani, lakini siku ya kiyama utakwenda kupata malipo yako kamili. Kwa nini hili? Kwa sababu katika kuwaheshimu watu wazima, mara nyingine malipo yake yanaanza kuonekana hapa hapa duniani. Sasa hivi wewe ni kijana, huna adabu kwa wazee, itafika wakati na wewe utazeeka, Allah akikupa umri, utakosa kuheshimiwa na wale ambao walitaraji wa kuheshimu. Na kuna visa vinasimuliwa.
Kwamba baadhi ya watu walionekana wananyanyaswa na watoto wao, kuja kufuatiliwa na wao waliwanyanyasa wazee wao. Ndivyo kanuni inavyosema, eh? Kama tadinu tudanu, kanuni hiyo. Na kanuni hii inaendana na maneno ya Allah, inaendana na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya wema ni wema, malipo ya uovu ni uovu. Katika yale ambayo tunatakiwa tuwafanyie watu wazima, miongoni mwa hayo la kwanza, tawqiruhum, ni kuwaheshimu. Qala alayhi salatu wassalam, laysa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif sharafa kabirina, si katika sisi ambaye hamuhurumii mdogo miongoni mwetu, na si katika sisi ambaye hamuheshimu mkubwa miongoni mwetu, si katika sisi ambaye hatambui heshima ya mtu mzima. Walikuja watu kipindi fulani waleta mashtaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akataka kuongea bwana mdogo wakati kuna watu wazima. Bwana Mtume akasema, kabbir kabbir, hii nafasi apewe mtu mzima, azungumze kwanza mtu mzima. Kama wewe utakhitariwa bwana mdogo kusema sema, lakini kama wapo watu wazima, hakika katika heshima ni kuwatanguliza wao, alafu wao waseme hapana, huyu bwana mdogo atatusemea. Kabbir kabbir, atangulizwe mkubwa zaidi katika kuwasemea watu. Ijapokuwa ukubwa katika kila kitu unatofautiana, eh? Mara nyingine ukubwa ni kwa mujibu wa umri, mara nyingine ukubwa ni kwa mujibu wa maarifa. Kwa hiyo inategemea na munasaba. Katika baadhi ya maeneo kama huna elimu, hata kama ni mkubwa unakuwa mdogo, na katika baadhi ya maeneo ukiwa tu na umri, hata kama huna unachojua, wewe tayari ni mkubwa. Wa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghirun idha iltaffat alayhi almahafilu, mtu mzima ambaye hana elimu anakuwa mdogo pale panapokuwa na mikusanyiko ya kielimu, kwa sababu hapa munasaba nini? Ni ilmu. Kwa hiyo pale ambapo ilmu inazingatiwa, basi tutatangulizana kiilmu. Pale ambapo umri huu wa utu uzima unazingatiwa, na unazingatiwa sehemu nyingi, unatangulizwa huo umri. Lakini hata akitangulizwa mdogo kiumri, hawa wakubwa kiumri wanatakiwa walindwe nafasi zao, ijulikane heshima yao. Kuna msafara uliwahi kwenda kwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akatangulia bwana mdogo mmoja anataka kuusemea msafara. Umar akasema hapana, wewe rudi nyuma, aje mzee fulani, kuna watu wazima. Lakini kwa bahati kijana alikuwa ndiye aliyeteuliwa, wazee walimridhia kwamba huyu ana sifa ya kutusemea. Yule kijana akamwambia Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, law kana al-amru bis-sinni wal-umri, lau ingelikuwa mazingatio kwenye hili ni kwa umri, basi hakika usingekuwa na haki ya kukalia hiki kiti cha kuwaongoza Waislamu, sababu tunatambua wapo wakubwa kuliko wewe, lakini kuna vitu vimeangaliwa ukawa una haki ya kupewa hiki kiti kwenye hili ukawa mkubwa. Kwa hiyo hata wazee kuna vitu wameangalia wakahisi mimi ndio naweza kuwasemea. Lakini la kuzingatia, wazee wanatakiwa waheshimiwe, ijulikane nafasi yao. Yani ukirudi ndani ya Qur'an, Allah Azza wa Jalla anatufundisha adabu kuwaheshimu wazee, mpaka anatukataza kufanya kile kitu kidogo. Wanasema wanachuoni, hii ni tambihi. Kinapotajwa kitu kidogo ni kwamba kikubwa chake pia hakifai. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Uff maana yake Kiswahili ile a, herufi mbili tu a, kuguna. Usiwaambie hayo maneno wazazi wako. Atambihu bil adna ala al a'la. Kwa hiyo kama umekatazwa kusema uff, sitaki, usiseme. Siendi, usiseme. Nimechoka, usiseme. Hawa ni wazazi wako. Waqul lahuma qawlan karima, zungumza nao vizuri.
Hata kwa hilo ambalo wanakuamrisha la kumuasi Allah, wakatalie vizuri. Mzee wako mvuta sigara, tena anavuta sigara ya nyota, mwanangu kanunulie sigara. Na unajua kuvuta sigara haramu, sio makruhu eh? Kuvuta sigara haramu. Sasa ukimwambia mzee bana sitaki sigara haramu, na inawezekana mzee ndo sasa hajaiva vizuri katika dini, mnaweza mkakosana, mkatae hata kidiplomasia, alafu mtaendelea kuelekezana polepole, mnafundishana pole pole kwa mujibu wa maslahi na kwa mujibu wa hali. Tunajua kisa cha wale watu watatu ambao walikuwa safarini, mvua ikaanza kunyesha, wakaingia kwenye pango ili wajistiri. Mara likaja jabali likaziba mlango wa pango, jabali zito. Wakaambiana, jamani, hapa hakuna cha kututoa zaidi ya kutawassal kwa Allah azza wa jalla kwa mema tuliyoyafanya. Atawassulu almashru', kutawassal kwa Allah kwa matendo ya kheri. Hii inafaa. Allah, kwa sadaka niliyoitoa leo nataraji nimeitoa kwa ajili yako, naomba nifanyie hiki. Laisa fi dhalika bas. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Kwa hiyo rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina ila akhir al-aya. Katika wale watatu kila mmoja akachekecha, kuna nini nilikuwa nafanya kwa ajili ya Allah katika mambo ya kheri. Alhamdulillah walikuwa nayo. Mmoja akasema, ya Allah, nilikuwa na wazazi wangu na nilikuwa na kawaida na wakamulia maziwa ya jioni. Kabla sijapeleka kwenye familia yangu, kwenye mke na watoto, napita kwa wazazi wangu, wanakunywa wao kwanza haja yao, kinachobaki napeleka kwenye familia yangu. Lakini siku moja nilichelewa kutoka malishoni, nimekuja na maziwa, wazee wamelala. Sikutaka kuamsha maana nitawakera, na sikutaka hayo maziwa waanze kunywa wowote kabla ya wazazi wangu. Kwa hiyo nikabaki pale nasubiri waamke mpaka asubuhi, hawajaamka. Yaani wanakuja kuamka asubuhi, niko pale na jagi langu la maziwa. Ya Allah, kama nilifanya hivyo kwa ajili yako, tufariji. Jiwe likasogea, pakapatikana upenyo. Wote wakaendelea na dua, mwisho wa siku ikapatikana njia ya kutoka. Ashahid ni huyu bwana ambaye alikuwa anawafanyia ihsani ya kuonyesha heshima kwa wazazi wake, kiasi ya kwamba anaogopa mpaka kuwaamsha wazazi wamelala, anaogopa kuwaamsha. Hakika hii ni heshima ya juu ambapo na sisi tunatakiwa tujifunze. Yani mwenye wazazi jamani, ana fursa kubwa sana, au anayeishi na watu wazima ana fursa kubwa sana ya kufanya kheri. Watu wazima ni mlango katika milango ya wema. Wakikosekana hao, tukibaki kina sisi, kuna vitu vinakuwa havifanyiki. Yaani Uswahilini watu wanaofanana umri wanapeana shikamoo. Shikamoo ni mambo poa, lakini wazee ndio wanaopewa shikamoo. Haina maana shikamoo ni maamkizi ya Kiislamu, lakini maana yake ni kwamba kuna watu fulani wanapokuwepo katika jamii inakuwa ni sababu ya wale wa chini yao kuwa na adabu, lakini watu wakibaki wenyewe kwa wenyewe ni rahisi sana kudharauliana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni tawqiru alkibar, watu wazima tunatakiwa tuwaheshimu kwa maana inayokusudiwa kwenye neno heshima. Kadhalika jambo jingine, ijapokuwa linaingia katika heshima lakini linajitegemea, an nabdaa biilqai salami alaihim, katika kuwaheshimu ni kuanza kuwatolea salamu tunapokutana nao. Ndiyo maelekezo ya dini. Usingoje mzee akusalimie kwa sababu wewe ni msomi kuliko yeye. Wewe ni mtu mzima. Maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanasema katika hadithi sahihi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihaihima min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala alayhi salatu wassalam yusallimu as-saghiru ala al-kabiri warakibu ala al-mashi. Utaratibu, mdogo amsalimie mkubwa na aliye kwenye kipando amsalimie atembeae. Ndio utaratibu. Ikitokea mzee kakuwahi, maana ana hirsi ya kheri, nurun ala nur.
Lakini usibane mdomo angoja mtu mzima akusalimie. Na siku hizi tunaishi katika zama, yani kama hujaiomba salamu we mtu mzima huipati. Ukishaona mtu mzima akwambia hujambo mwanangu, ataka nini huyo? Yeye ataka shikamoo. Maana ukisema sijambo alafu ukinyamaza hujamaliza, ni sijambo shikamoo. Hatuizungumzie shikamoo hapa, maana hata tujui imetokea wapi, wazee watatusaidia. Tunachozungumzia ni salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unapokutana na mtu mzima, badiuhu salama, anza wewe kumsalimia. Ndio utaratibu wa Kiislamu na ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika katika adabu za kuwaheshimu watu wazima, unatakiwa unapozungumza na mtu mzima au unapomtaja mtu mzima, nadihi bialtafi khitabin, muite kwa wito unaoonyesha kwamba una adabu. Yani katika wito unaonyesha kwamba una adabu, unaweza ukamuita baba mdogo, unaweza ukamuita mjomba, hata kama sio mjomba wako, hata kama sio baba mdogo wako. Lakini imekuwa ada na utamaduni hata katika sheria, yani mtu mzima kumuita kwa jina lake, wewe huna adabu. Yani jamani, si juzi juzi tu, siku hizi ndo watoto wameanza kujua majina ya wazazi wao, hasa mama zao. Lakini hapo nyuma mwanafunzi yuko darasa la 7, mama yako nani? Asema ngoja nikamuulize. Maana pale mtaani nasikia tu mama Muhammadi, mama Juma, mama Mwinjuma. Kwa hiyo sijui mama yangu aitwa Mariamu au aitwa Hamida, ngoja nikamuulize. Lakini kimepatikana kizazi watoto hasa wanawaita baba zao na mama zao majina makavu makavu. Rehema, mtoto anamuita mamake Batuli, sikujua baba, Mashaka, wa halumma jarra. Na sisi nao tunarithi kupitia humo humo. Hakika si katika adabu, urfan wa shar'a, katika mazoea ya Kitanzania, lakini pia katika sheria. Ukiangalia baadhi ya matukio, anasimulia Abu Umama hadithi ambayo imepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Abu Umama ibn Sahl radhiyallahu anhu anasema sallaina ma Umara ibn Abd al-Aziz الظهر ثم خرجنا حتى دخلنا على أنس بن مالك فوجدناه يصلي العصر. Anasema Abu Umama, tuliswali na Umar ibn Abd al-Aziz swala ya dhuhuri, kisha tukatoka kwenda kumtembelea Anas ibn Malik. Mpaka kufika kwake tunamkuta yeye anaswali swala ya alasiri, inawezekana ilikuwa ni kipande kidogo. Faqultu, anasema nikasema, ya am, ewe ammi mdogo, ma hadhihi sala allati sallaita, swala gani hii uliyoswali? Labda waliona kuwa ni ndefu. Qala al-asr, ni swala ya alasiri. Wa hadhihi salatu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam allati kunna nusalli ma'a, na hivi ndivyo alivyokuwa anaswali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Ashahid ya am, na hawa hawana udugu wa kuitana ammi, hawana udugu wa kuitana baba mdogo. Kama huwezi kusema ammi, angalau mzee wangu, eh? Lakini kumuita mtu mzima kwa jina lake hata kama unamjua, ikibidi weka hata mzee, mzee Muhammad, mzee Juma, mzee Taha, mzee nani hata mwalimu Mzee Lukinga, mzee wangu huyu, au unabisha?
Mzee Lukinga.
Aidan bilmunasaba, katika yale ambayo yanafanyika kwa watu wazima, walaisa min aladab, na hapa namaanisha watu wazima sinnan na watu wazima ilman, kupaza sauti katika kuwaita. Yuko kule Mzee Salimu, Shelukika. Hii iko kwa Waislamu tu hii. Hivi barabarani mnakotembea mlishaona wasiokuwa sisi wanaoita viongozi wao hivyo? Mheshimiwa baba mchungaji. Atamfuata pale pale alipo au atamfuata nyumbani kwake. Allah Azza wa Jalla anawafundisha masahaba hii adabu, jinsi ya kumuita Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mabedui walikuwa wakija kwa Mtume hata hawajafika mlangoni huko, min warai alhujurat, ya Muhammad, toka tuko hapa. Allah akasema innal ladhina yunadunaka min warai alhujurati aktharuhum hamnazo la yaqilun. Akawaambia la tajalu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha. Katika maana aya hii, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha, msifanye wito wa mtume baina yenu kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Ni tafsiri katika tafsiri, eh? Miongoni mwa tafsiri ni hii, lakini nyingine, msiifanye dua ya mtume kuwa uzito wake ni kama dua zenu nyinyi kwa nyinyi. Lakini tafsiri ambayo inatufaa kwenye hili, msiufanye wito wa mtume kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, Muhammad ye, Jabir ye. Mtume haitwi hivyo, laisa dhalika min al-adab. Na warithi wa mtume ni kina nani jamani? Alulamau warathatul anbiya. Kwa hiyo kuna baadhi ya heshima bado zinafanya kazi kwa wale warithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kwa watu wazima. Hakika si katika adabu kumuita mtu mzima kwa sauti ya juu. Mkimbilie, muwahi mzee, ukazungumze naye kwa upole, kwa sauti ya chini. Usimshughulishe mzee wa watu aanze kugeuka nyuma. Inawezekana mzee tayari ashakuwa mtu mzima, akisikia wito lazima asimame kwanza, arudishe nyuma mguu, alafu ndo ageuze tena kichwa. Hakika unamtesa. Kadhalika miongoni mwa adab ambazo tunatakiwa tuamiliane na wale watu wazima miongoni mwao, anuraiya wad'ahum as-sihhi walbadani wanafsi bisababi alkibari wadhaf. Tunapoamiliana nao tuchunge hali zao za kiafya na hali zao za kiutu uzima. Muhimu sana hili. Yani kuna vitu we kijana unaweza kuvumilia, lakini mzee hawezi kwa umri wake. Leo tumekosa staha kiasi ya kwamba mtu mzima anaweza akaingia kwenye gari, pale aliposimama kuna bwana mdogo hapa amekalia siti, unamuona kabisa mtu mzima anaweweseka hivi, lakini bwana mdogo ndo sasa anatoa simu kama vile hajamuona, ili asiambiwe hana adabu. Kweli huna adabu. Unaweza kukaa sehemu ambayo mzazi wako akasimama? La yumkin. Kwa hiyo huyu mzee ana nafasi ya mzazi wako hata kama haja kuzaa, sababu tayari miguu yake huyu haina nguvu ya kusimama muda mrefu kama wewe. Simama kama inawezekana, tafassahu wa tawassau, sogeeni mzee apate sehemu na yeye ya kukaa kitako. Ukija misikitini humu, vyooni mfano, tumekaa foleni, anaingia mtu mzima, tunajua kuna vitu tayari vishalegea, hawezi kustahimili kama ninavyoweza kustahimili mimi, hata kama mlimtangulia. Maana kanuni inayotumika vyooni, alhaqu liman sabaqa, aliyetangulia ndiye mwenye haki. Na kuna baadhi ya misikiti watu wanapeana namba kabisa. Hapa mna huo utaratibu, yani automatic. Kwa wewe ukiingia mwisho umekuta watano mpaka waishi wale watano, ndo namba zenyewe hizo. Lakini akiingia mtu mzima, jamani, huyu aliyoingia, pakitoka tu mtu mzee ingia. Lakini pia anapoingia tusimsumbue kule ndani, tumwache amalize yake. Kadhalika min aladab. Na hii adabu jamani ni kwa wote. Siku moja kuna mzee, wakati tuko Sudani, tumesimama kwenye vyoo vya msikiti hivi. Si unajua kawaida watu wakichelewa kutoka huko kile. Sasa kuna mlango uligongwa, baadaye akatoka mtu mzima hivi. Akamwambia, kijana, unagonga muda mrefu, ulihisi mimi nafanya nini huko ndani?
Ni mpaka ukanigongea sana. Hakika ilikuwa swali la fedheha, maana anayeuliza ni mtu mzima, aliyekuwa anagonga ni kijana. Ulikuwa unahisi nafanya nini mpaka ukaona na kuchelewesha wewe? Ah, mzee samahani, sikujua kama ni wewe. Hata kama sio yeye, mtu mzima. Kwani chooni watu wafanya nini? Kuna anayefanya biashara chooni? Yaani anaingia kwa kukidhi haja yake, na mtu akishamaliza haja tu chooni hakuna dili tena, anastanji anatoka. Kwa hiyo mambo gongeana milango hii sidhani kama ni katika adabu, maana anaingia hasinzii katika hali ya kawaida, akaona yuko comfortable kuliko nje, sidhani. Lakini ashahid ni kwamba watu wazima tunapoamiliana nao tuangalie hali ya afya zao na uwezo wao. Tayari wameshakuwa watu wazima, sio wastahamilivu kama vijana. Katika minasaba mbalimbali, hata ikitokea tuna minasaba, mfano panahitajika chakula, mimi nafikiri wa kwanza wa kuhudumiwa wanatakiwa kuwa watu wazima. Wanakuja mfano wa watu labda wenye sukari ambao hawawezi kustahimili njaa muda mrefu. Mara nyingine hutangulizwa mashehe inapobidi kuwa hivyo, hewa Allah. Lakini kama kuna wale ambao wanaohitajia mkubwa zaidi kuliko hao mashehe watangulizwe. Na hii ndiyo haki na huu ndio uadilifu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha. Kwa hiyo mwanadamu akishafika huu umri ambao unaitwa umri wa udhaifu, anatakiwa azingatiwe madhaifu yake. Kuna mzee mmoja aliwahi kutuchekesha. Tulikuwa tunasafiri, alafu yeye ndio dereva, mtu mzima mashallah. Tumefika sehemu tukasimamishwa na traffic, kijana tu akaambia, mzee, leseni yako. Yule mzee akamwangalia yule traffic akamwambia, kijana, kwa umri huu unahisi naweza nikaendesha gari bila leseni? Ya nini yani? Mimi sio anasa tena kwangu, ni huduma tu. Kwa umri huu, maana leseni yangu ni kubwa kuliko umri wako wewe. Kwa umri huu unaweza kuendesha gari bila ya leseni? Nafikiri lilikuwa ni swali ambalo linatoa tambihi kwenye sehemu nyingi katika kuamiliana na watu wazima. Inawezekana huyu kuomba leseni ni haki yake, lakini mara nyingine binadamu unatakiwa ujiongeze. Kuna vitu havifanani kuviomba kwa mkubwa wako. Hatuzungumzii leseni yani kama leseni, lakini ilikuwa ni tambihi kwamba unavyoamiliana na kijana rika lako ni tofauti na vile ambavyo unatakiwa uamiliane na mtu mzima. Kuna shughuli watu wanaingia kwenye ukumbi wa chakula kwa kadi. Mathalan, kaja mtu mzima na heshima zake, hana kadi, maskini, tutamfanyaje huyo? Hakika katika adabu mzee ingia baba. Maana mtu mzima kama huyu kumrudisha tena kwa sababu ya chakula tu, sidhani kama ni sawa. Lakini wapo ambao ubinadamu unawatoka, asiye na kadi na asile. Chakula hakina thamani kama hakina walaji. Chakula hakina thamani kama hakina walaji. Na mara nyingi unapoalika watu kwenye chakula, wanakula heshima watu. Watu huwa hawali chakula, wanakula heshima. Sijui tunaelewana? Huyu uliyemwalika siku moja aje ale biriani yako, ana uwezekano au ana uwezo wa kula kizuri kuliko ulicho mwandalia. Lakini kuangalia vile mnavyoheshimiana, mnavyojaliana, mlivyokuwa na ukaribu, anakuja. Kwa hiyo chakula ukikipa thamani kushinda utu, umeangamia. Na wapo baadhi ya watu yani kwenye chakula roho inamtoka. Asile, tukikuachia utaimaliza sufuria wewe. Unatakiwa utushukuru, tumekuja kukusaidia. Lakini leo tunapokutana kwenye vyakula, kwenye baadhi ya shughuli, Allahu Akbar, Unaweza ukadhalilika. Kwa hiyo tutambue, unapomwalika mtu chenye thamani ni ule utu, sio kile chakula. Ukitaka kujua, mualike mtu nyumbani kwako, alafu umefika wakati wa kula, mwambie endelea, mimi niko busy kidogo, nina mazungumzo na mke wangu chumbani. Hata kama atakula, atakula hiyo basi tu, raha yake ajumuike na wewe, mzungumze, muongee, mufurahi. Anaona kweli umemkirimu, umeuthamini utu wake. Katika yale ya kuzingatia tunapoamiliana na watu wazima, addu'a lahum, tunatakiwa tuwaombee wazee wetu, Allah awape umri wenye kheri. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa kuhusiana na khairun nas, mtu bora katika watu, akasema man tala umuruhu wa hasuna amaluhu, ni yule ambaye Allah atampa umri mrefu alafu atakuwa na amali njema. Inaelezewa kwamba Suleiman ibn Abdul Malik katika daula al-Amawiya aliwahi kuingia msikitini mara moja, fawajada fil masjidi rajulan kabira sin, ndani ya msikiti akakutana na mtu mzima amekaa msikitini, mashallah. Akamsalimia kisha akamwambia, ya fulan tuhibu an tamuta, mzee uko tayari kufa saizi? Mzee akasema la, hapana, kwa sasa kama nitakhiarishwa kufa sitaki kufa kwa sasa. Tayari ni mtu mzima. Akasema kama kutakuwa na hiyo khiari, mimi nitachagua kuendelea kuishi. Kwa nini? Akasema dhahaba shababu wa sharruhu, ujana tayari umeshamalizika na yale makeke makeke ya ujana tayari mimi sina sasa hivi. Wajaa alkibaru wa khairuhu, lakini umekuja utu uzima na khairi za utu uzima. Fa ana idha qumtu qultu bismillah, kwa utu uzima huu ninaposimama ile basi nasimama na bismillah. Wa idha qa'adtu qultu alhamdulillah, ninapokaa nasema alhamdulillah. Fa ana ahabbu an yabqa li hadha, napenda hali hii nidumu nayo. Na kweli wazee wa kheri tunaona baada ya swala hatoki msikitini, angalau anabaki subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Anafanya kitu kidogo, la bismillah, alhamdulillah, Allahu akbar. Wakati wa ujana alikuwa hana hizi habari. Akitoka msikitini viatu nduki, si yuko sawa? Anapokwenda yeye ni mbio mbio. Tunaona jamani, mara nyingi wanaobeba tasbihi hii ni vijana au wazee? Wazee. Maki ashakula ujana wake kamaliza. Kwa hiyo kwa wale wazee wanaojitambua, naona sasa hivi afadhali tu nimalizie katika mambo ya kheri. Wanaojitambua, japokuwa lipo kundi dogo la wazee wamesonga mbele, macho yamefinikwa haya, lakini akisikia harufu ya mtoto wa kike anainua hivi amtazame. Wananusa kuliko wanapotazama. Hawa ni wazee waliotahiniwa. Allah wanusuru na awastiri. Sheikh Zani maluni huyu, shekhe mzinifu, kwa maana mtu mzima. Yani kuna vitu ukishafikia umri fulani havifanani na wewe, na ubaya wake pia unakuwa mkubwa. Kwa hiyo tuwaombee wazee wetu, Allah azza wa jalla awaruzuku umri mrefu wenye kheri na wao, utakaokuwa ni sababu ya kuwaongezea uzito katika mizani ya mema yao. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi, mmoja wenu asitamani kufa kwa matatizo yaliyomsibu, kwamba kwa hili bora nife nikapumzike. Kwa nini? Sababu anasema ikiwa kuendelea kuishi kuna moja kati ya mambo mawili, inawezekana ikawa ni sababu ya kutubia kwa ile shari aliyoifanya kama alikuwa ni mtu wa shari, na inawezekana ikawa ni sababu ya kuongeza kheri kama alikuwa ni mtu wa kheri. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, kuendelea kuishi kuna kheri kwa yule ambaye ataipata taufiki ya Allah azza wa jalla. Muda tuliokusudia kusema naona kama vile tayari umeshamalizika na tumezidisha kidogo, lakini cha kuhitimisha nacho, fanya wema utakavyofanya, hasa kwa wazazi wako wawili. Hakika huwezi kufikia daraja ya kuwa umekamilisha kile ambacho unatakiwa uwafanyie. Fanya utakavyofanya, bado utakuwa hujamaliza.
Kwa hiyo mlango wa kheri kwa watu wazima, kwa wazee wetu ni mlango ulio wazi, na kheri zake ni kheri endelevu. Ukikaa na wazee unaweza ukasikia tu, kijana fulani mashaallah. Walmu'minuna shuhadaullahi fil ardh, waumini ni mashahidi wa Allah juu ya ardhi. Wale ambao ni wakweli wakimsema mtu kwa kheri, hakika Allah anaipitisha hiyo kheri, inakuwa ni sababu ya kumsamehe huyo mtu mapungufu alionayo. Na watu wakikusema kwa shari kwamba kijana fulani hamna kitu, hana adabu, haambiliki, sio msikivu, sio mtiifu, bimaana ushawatenda. Huu ni ubaya wanakusema nao, na inawezekana ni sababu ya kuadhibiwa na Allah azza wa jalla. Tuishi na wazee wetu kwa wema, tuwaheshimu, tuwathamini, maana wazee ni hazina, na pale inapotokea wanavyokwenda ni kinyume na maadili, tuwalinganie katika njia za kheri, billati hiya ahsan. Miongoni mwa sababu ambazo zinawafanya wazee wetu wagumu mara nyingine katika kutuelewa ni ule ugumu tunaotumia katika kuwanasihi, lakini ikitumika njia ya busara na taufiki ya Allah ikipatikana, tunaamini haki na nguvu zaidi kuliko batil. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.